Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunaelimishana, tunapeana taarifa za hapa na pale kinachoendelea kwenye swala hili la uchaguzi. Ndugu zangu wa Tanzania, niko hapa kwa ajili yenu na kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na maisha yetu, tukiwa katikati ya kampeni za wagombea nafasi mbalimbali katika taifa letu. Kwa kuanza, nina ajenda nyingi kidogo, zaidi ya ajenda 5, lakini naomba nianze moja kwa moja tu, nikianza na maadui wa taifa letu kuelekea uchaguzi huu. Na Watanzania lazima wajue kwamba wanao maadui, na niko hapa kuwataja maadui hao ili popote watakapokuwa wanapita ama mkikutana kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, ujue huyo ni adui yetu kama taifa. Wa kwanza anaitwa Robert Amsterdam. Huyu ni wakili wa TUNDULISU, anapigania haki za mashoga nchini Marekani kama wakili mkuu namba 1 anayetetea haki za mashoga kama nilivyoambiwa huko nje ya nchi. Na kwenye mitandao ya kijamii pia amekuwa anaonekana akimdhihaki Mheshimiwa Rais wetu kwa kauli na maneno ambayo sio mazuri, lakini nia yake zaidi ni kutaka Tanzania iingie kwenye machafuko, na wameingia mkataba na baadhi ya matajiri wa nje ili kuivuruga Tanzania. Huyu Robert Amsterdam ameshiriki kujenga chuki katika baadhi ya mataifa mbalimbali kwenye harakati za uchaguzi, hasa wakati wa uchaguzi, na baadhi ya mataifa hayo kuingia kwenye vita na migogoro na mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo huyu Robert Amsterdam ndiye adui namba 1 wa Watanzania popote alipo. Yeye ni raia wa Canada lakini anaishi Marekani. Amekuwa anachochea kupitia mitandao ya kijamii kuhamasisha Watanzania waingie kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, kuhamasisha Watanzania wasikubali matokeo. Sasa ni wajibu wetu sisi Watanzania kujipanga na kujua wako watu ambao wanataka kabisa nchi yetu iingie kwenye vita kupitia uchaguzi. Sasa mimi kama mwanaharakati huru niko hapa kuwaasa Watanzania kuwa makini sana na huyu mtu. Ni wakili wa TUNDULISU na ndiye anadili na kesi zake zote. Na kibaya zaidi, kila anayemgusa anamuingiza naye kwenye matatizo. Mimi binafsi kuna barua yake kaiandika kwenda Umoja wa Mataifa, amenitaja pia mimi kama mwanaharakati. Kwa hiyo yeye ajenda yake ni kuigawa Tanzania vipande, kuwatenganisha Watanzania ambao tuliunganishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume, na ndiye anayepigania serikali za majimbo. Na unajua wazungu wana mbinu nyingi, wakitaka kuwashughulikia wanawatumia nyinyi hao hao ili washughulikie vizuri. Sasa inawezekana Watanzania mkaona ni jambo dogo, lakini hawa watu wako serious kabisa, wanataka kuigawa nchi hii, na kama tusipokuwa makini tutagawanyika na hatutakuwa salama hata kidogo. Adui namba 2 wa taifa letu anaitwa Joe Tripp. Huyu amekuwa anajihusisha na migogoro na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ni raia wa Marekani huyu, katika mataifa ya Afrika, mfano Afrika ya Kati, Sierra Leone, Syria, Lebanoni, Libya, Iraq na Zimbabwe, Uganda na kadhalika. Amekuwa anafadhili makundi ya kigaidi kupitia mtandao wa wafanyabiashara wakubwa ambao kazi yao ni kuiba rasilimali za Afrika na kuzipeleka kwao Ulaya. Joe Tripp ana uzoefu kwenye mambo ya uchaguzi, na hizo nchi ambazo nimezitaja ndiye amekuwa anafanya mambo yote hayo.
Wanapandikiza vijana, wanapandikiza makundi, mwisho wa siku tunaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa Watanzania kidogo tuko matured, kabla wao hawajatimiza ajenda yao ya kutaka kuligawa taifa, sisi tunaweka hewani, na kila Mtanzania akiwa kijijini kwake atakakopigia kura, akiwa kwenye kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa, ajue kwamba kuna baadhi ya watu wana nia mbaya ya kutaka kutuingiza kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini, kila Mtanzania wewe uliopo, uwe nje na ndani, ni kuwa makini na hawa watu. Huyu Joe Trip huyu anashiriki sana pia kumkashifu na kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wetu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua hawa ni wahuni, wazungu ni wahuni, wamekuwa wanafaidika sana na marasilimali haya ambayo hususani rasilimali madini kwenye maliasili kule. Walikuwa wanapata fedha nyingi, na baada ya Mheshimiwa Rais kureview mikataba hii, kuna hasira tu ambazo zinawafanya wanamtukana, wanamdhalilisha, wanamlinganisha na watu ambao hata hawana sifa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini na Joe Trip, huyu ni mtu hatari mno na lazima tuwe makini kwa haya mambo. Mtu wa tatu ambaye ni adui wa taifa la Tanzania anaitwa Jeffrey Smith. Huyu naye ni mzungu, amekuwa na TUNDULISU katika harakati za migodi nchini Tanzania na alikuwa mmoja wa wazungu wanaonufaika na rasilimali za migodi ya Tanzania. Baada ya Rais MAGUFULI kufanya review marejeo ya mikataba, kwa sasa anafanya kazi ya kutengeneza pia makundi ambayo yatakuwa tayari kwa vurugu na machafuko ya wenyewe kwa wenyewe ili kuiondoa serikali hii madarakani. Nawakumbusha tu kwamba 70% ya rasilimali za Tanzania kabla ya serikali ya awamu ya tano ilikuwa inaishia kuwanufaisha hawa wakina Jeffrey Smith na wengine huko nje ya nchi, na sasa wameshikwa tu na hasira na wanaombea mabaya Tanzania tuingie kwenye machafuko kupitia uchaguzi huu ili warejee tena kuiba rasilimali zetu. Anatumia sana mitandao ya kijamii pia kama Twitter na Facebook kuwahadaa vijana ambao ndio walio wengi na ndio wenye nguvu na ndio wanaweza kuingia mtaani wakafanya jambo lolote. Iwapo TUNDULISU atashindwa urais wa Tanzania, basi yeye anashawishi watu waingie msituni na barabarani na hatimaye kuvuruga umoja huu na amani hii ambayo tunayo katika taifa letu. Lakini tukienda mbali zaidi, kuna makundi ambayo yameandaliwa, hao jamaa wanafadhili au maadui watatu hao niliowataja wanachagizwa na baadhi ya watu wao na baadhi ya makundi ambayo tayari wameshayatengeneza Tanzania. Kupitia Chadema kuna kikundi kinaitwa kikundi cha Kimbunga. Hili kundi la Kimbunga kinahusika kuhakikisha vurugu zinatokea kwa namna yoyote ile, na ni maagizo ya mgombea wao wa urais TUNDULISU ambaye naye amepokea maagizo kutoka kwa wale wazungu niliowataja awali pale juu, kuhakikisha kwamba wanaingiza nchi yetu kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Hili grupu linaendeshwa na mtu mmoja anaitwa John Mrema, Boniface Jacob, Hemedi Ali Sabula na kuna mtu anaitwa Mwakatumbura pamoja na Prosper Makonye. Lakini pia kuna grupu lingine linaitwa Kikosi cha Mapambano. Hicho kiko ACT Wazalendo, kinaongozwa na Mohamed Babu. Yaani hayo mavikosi mawili sio ya kawaida. Kila mgombea wa Chadema anapokwenda kwenye kuhutubia, kuna vijana wanaandikishwa na wanatengenezwa na wanapewa maelekezo, na fedha nyingi zimeshamwagwa huko, kwamba nyinyi, kwa mfano watu wa Arusha mjini, ni mfano natolea, hakikisheni kwamba tusiposhinda urais hapa na ubunge kinanuka. Sasa mimi ninasema kwa nia njema sana, wengine mnaweza msinielewe, lakini tahadhari hii hata Gaddafi alikuwa anapewa, kama mna kumbukumbu. Najua tunaweza kuwa tunaona mchezo mchezo tu. Nchi yetu sasa ina watu wengi na ina makabila mengi, kuna mchanganyiko wa mataifa hapa mengi. Sasa kutengeneza makundi kama haya ya kuhakikisha kwamba wasikubali matokeo ya aina yoyote, Tukiingia matatizoni, mimi nimeshawapa taarifa, na mimi ndio kazi yangu. Nimekuwa nazungumza mambo mengi sana na nashukuru Mungu yanatokea. Nchi hii lazima tuwe makini sana, na uchaguzi pekee ndio unaweza kutuingiza kwenye matatizo ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wagombea hawa kila anakokwenda kuna vijana wanatengenezwa kwa ajili ya maandalizi ya vurugu, kukataa matokeo. Kila wanakokwenda kuna vijana wanaandaliwa kukataa matokeo katika majimbo yote ambayo vyama viwili vya ACT Wazalendo na Chadema vinawagombea. Na huo msala uko pia Zanzibar. Bahati nzuri mimi Zanzibar nimefanya kazi, sio sehemu ya kuchukulia kawaida hivi hivi. Kwa hiyo mimi niko hapa kujaribu kubadilishana nyie mawazo na kuwapa taarifa hii muhimu. Watanzania, amani hii iko mikononi mwenu. Umoja huu uko mikononi mwenu. Na nyinyi ndio wenye kuamua tumwage damu au tusimwage damu. Lakini siwaombei kupotea kwa amani. Dakika moja tu inapotea, mnaingia barabarani, mnavunja maduka ya watu, mnakata watu mapanga, lakini kuirejesha hiyo amani ndio mnasahau kabisa. Amani inatoweka dakika mbili, lakini kurejea ni masiku na ni muda mrefu sana kurejea kwake. Na nyinyi vijana, hasa nyinyi mlioko hapa pia waandishi wa habari, wengi ni vijana, na nyinyi ndo bado mna muda mrefu wa kukaa Tanzania hii na kuijenga na mkiamua kuimaliza na kuiua mtaiua. Lakini mimi ni kama mtume, kama Mwenyezi Mungu hivi ananiambia, kawaambia Watanzania wawe makini na haya mambo. Nimekuwa nasema sana muda mrefu na mambo nayoyasema yanatokea kweli. Sasa hawa watu wamejipanga kuleta vurugu kabisa, wala sio utani. Na ndio maana mkisikia bwana mkubwa mmoja anazungumzia mpaka The Hague, si kuna watu watapelekwa The Hague. We ni nani kumwambie rais wetu atapelekwa The Hague? Na atapelekwa The Hague kwa kazi, kwa matatizo gani? Maana yake ni kwamba ameshaandaa utaratibu wa vurugu, na taarifa nilizonazo ni kwamba yule Amsterdam ameshaandaa barua na ndiye anaandaa barua zote za kumlaumu rais wetu na nchi hii kwa ujumla. Hata uchaguzi haujafanyika, wameshapeleka. Naombeni sana waandishi wa habari wa magazeti, TV, online TV, saidieni serikali yenu, ni yenu hii. Hii nchi sio ya watu wa Kenya au Uganda, ni ya kwenu. Saidieni serikali hii kujibu hayo mambo. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mtumike kusaidia serikali kujibu. Mwandishi wa habari yoyote yule, jibuni kupitia online TV zenu. MAGUFULI ni rais, nchi ipo. Nchi ipo tu, haitokufa, hii ipo. Kwa hiyo ni wajibu wa Watanzania wote kumsaidia rais kujibu haya, hasa vyombo vya habari vya magharibi vinavyoripoti negative kuhusu serikali yetu. Ukiingia kwenye magazeti ya nje unakuta rais kachafuliwa mle. Bahati nzuri mimi natembelea sana mle, wanamchafua sana rais kupitia magazeti. Na nitumie nafasi hii pia kuwashauri vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sielewi wana tatizo gani, na mimi ndo naweza nikawaambia, wengine wanawaogopa na watu wa CCM wote. Kwa nini wamestaki? Kwa nini mwenyekiti wao wa chama anachafuliwa alafu hao hawajibu? Yaani ukiingia Twitter kule ni unakuta wapinzani tu, wapinzani tu, na wale wanaharakati wenzangu wale wanaitandika serikali kweli kweli na MAGUFULI, lakini huoni mtu wa CCM, huoni mtu wa UVCCM akijibu. Sasa mimi nawashauri kama Mtanzania, watu wa CCM, jibuni hayo yanayofanywa na wanaharakati kumchafua mwenyekiti wenu na rais wetu. Nyinyi mna access, mna rasilimali fedha, jibuni kupambana na hawa wahuni. Sasa mnataka nani ajibu? Mimi naombeni sana vijana mnaoniunga mkono. Sasa ninarejea rasmi, na nilikuwa nimefunga akaunti zangu zote za mitandaoni, narudisha mitandao hiyo kwa sababu nimegundua usikimbie vita. Mimi kwenye Twitter nilikuwa sipo, kila nikitazama kupitia kwa jamaa zangu kichwa kinaniuma. Sasa askari akimbii vita. Mimi narejea tena mitandaoni, Na kurejea kwangu ninamtangazia vita Zitto, Tundulisu, Fatuma Karume, Maria Sarungi na kundi lao lote. Kwa sababu nimegundua eti nikikimbia kumbe wao sasa ndo wanatandika tu pale, wanatandika tu, hakuna kulala, hakuna kufeli. Sasa na mimi nawaambia hakuna kufeli wala kulala. Narudisha akaunti zangu zote Instagram, Twitter na Facebook. Na ni kwa majina yangu. Najua kuna watu wana haki akaunti yangu wanatupia watu huko. Nawaambia watapambana na polisi huko na wanaohusika na watu wanaohaki mitandao. Mimi sitoangalia hiyo, mtatumia majina yangu kutukana watu, yani sitojali, mimi nitapambana na nyinyi kupitia akaunti zangu. Nazirudisha rasmi. Lakini vijana wa CCM mmelala. Wana CCM mmelala. Kwenye mitandao ya kijamii mmelala. Siwashawishi kwenda kufanya vurugu. Jibuni hoja zinazopelekwa kwa rais na serikali yenu. Jibuni. Kwa nini mnalala? Ukiingia mle unamkuta Zitto, unamkuta Maria, unamkuta Fatuma, unakuta watu wao wale sijui kina Haule, Goodluck Haule, Kigogo sijui yuko wapi siku hizi, kapotelea wapi sijui. Sasa wanaanza kumtumia na Mange Kimambi naye wanamchomekea, anapost kiaina, ingawa anapost akiwa muoga muoga, lakini wanamchomekea na anamtangazia mimi vita pia. Siwezi, mimi nilishasema siwezi kulala, na ndio maana nimeamua kurejesha akaunti zangu zote kwenye mitandao kupambana na hili genge ambalo linataka kuona nchi yetu inakufa. Vijana wa CCM wamelala sana, sijui ni kwa sababu gani wamelala. Naombeni nyinyi mlioko Ulaya ambao ni diaspora, mnapoona Rais MAGUFULI anachafuliwa kwenye magazeti ya nje, jibuni huko huko. Kama hamwezi kujibu, andikeni, tumeni kwenye email zetu, sisi tutoe kwenye magazeti na tusambaze kwenye mitandao, tuombe waandishi kama hawa watoe. Nchi ni ya kwetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana waandishi wa habari kwa kuja na kwa kunipa sapoti, na naombeni msinichoke kwa sababu ndo nimeanza sasa, nimerudi Dar es Salaam, na ninawaomba sana kila wakati na kila muda, ndugu yangu Marwa na waandishi wa habari nyinyi wote, nikiwaita tafadhali njooni tuweze kujadiliana haya mambo, kwa sababu tusipojadiliana na nyinyi nchi yetu itaangamia. Na nitakuwa ninaongea karibu baada ya wiki moja, nitakuwa ninaongea na waandishi wa habari. Na kwa kumaliza kabisa kabisa, nimalize tu kwamba nawashukuru Wapemba. Wapemba wamebadilika. Wapemba wa Maalim Seif sio Wapemba wa leo. Na nimeangalia kule Pemba uchaguzi wa 2025 na 15 kulikuwa na wapiga kura 125,000 kule Pemba. Sikiliza kwa makini, kulikuwa na wapiga kura 125,000. Moja ya mgombea wa urais anaitwa Tundulisu amekuwa sana na ni muda mrefu anarudia rudia kila anakokwenda anamzungumzia sana rais kuhusu Chato. Chato, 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 Chato. Ni mtu wa ajabu sana. Kwanza lazima ajue kwamba wananchi wa Chato pia ni Watanzania, hiyo moja. Na wana haki zote za msingi za kupata rasilimali na stahiki ya nchi hii. Chato ni eneo la Tanzania. Kwa hiyo wewe unajenga uwanja wa ndege, unajenga bandari, ni muhimu ni kwamba ni wananchi wa Tanzania. Lakini ule uwanja wa ndege wa Chato ule ni wa kimkakati ule. Viwanja vya ndege ambavyo ni kikubwa kanda ya ziwa ni cha Mwanza. Lakini Mwanza pale kukiwa na shida pale Mwanza, wanatua Chato, watu wanaendelea na biashara zao. Mtu anaenda Mara, anaenda Bukoba, anaenda Geita, unatua pale Chato kama uwanja wa kimataifa wa Mwanza una shida. Sasa niwakumbushe vitu ambavyo Rais MAGUFULI amevifanya. Hospitali za rufaa za kanda ya Mtwara na Mara huko nako ni Chato. Maana rais kajenga Mara ni hospitali kubwa kabisa ambayo liliwashinda marais wote. Huko nako ni Chato. Na hata Lissu anaweza kwenda kutibiwa pale. Na imeshaanza kufanya kazi pale hospitali ya rufaa ya Mara. Kuna Mtwara. SGR inaanzia Dar es Salaam inafika hadi Mwanza. Kule ni Chato. Kule nako ni Chato kule. Bwawa la kuzalisha umeme linajengwa hapo kwa Wakwere hapo na Waruguru hapo na Wakaguru Morogoro hapo. Rufiji na Pwani. Ni Chato pale. Bungo Interchange iko hapa Dar es Salaam, ni Chato.
Kuna mameli yanajengwa ziwa Tanganyika, Victoria, Nyasa, bahari ya Hindi, huko nako ni Chato. Wananchi lazima waelewe, kwa sababu kuna mtu mmoja alinitumia message anasema msiache sana TUNDULISU hawa, amepita pale Njombe pale akaongea maneno ya ovyo sana kuhusu Chato. Na baadhi ya watu wanaweza wakaelewa kwa ni kweli. Sasa mambo yote anayofanya rais ni Chato hii. Haya, umeme wa REA vijijini, vyote vinajengwa Chato. Elimu bure ni kwa ajili ya watu wa Chato tu. Elimu bure si watu wote wanapata elimu bure. Haya, mama ntilie, machinga, bodaboda wasiosumbuliwa mijini humu wote ni boda, au mama ntilie wote ni wa Chato peke yake. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini na haya maneno ya ajabu ajabu. Dodoma pale kuna mradi wa kuzunguka barabara Dodoma yote ile, na kuna uwanja wa Msalato, kuna soko jipya pale Dodoma, kuna stendi mpya, ni Chato ile. Ujenzi wa wilaya, ujenzi wa hospitali kila wilaya. Na mjibu TUNDULISU ambaye anazungumza Chato tu, kila kitu Chato, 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 Chato. Barabara za kiwango cha lami ukienda kule Katavi sasa, na amepita mkoa wa Katavi, Tabora, Rukwa, amepita TUNDULISU kule. Huko nako hizo barabara zinajengwa Chato. Kigongo Busisi ni Chato. Dar Arusha reli hii ni Chato. Lazima tuwe makini na hawa watu ambao wanatengeneza ajenda kwa ajili ya kutaka kutuadaa Watanzania tuingie chaka. Ni jambo baya sana. Kuna upanuzi wa bandari za Dar es Salaam, ujenzi wa bomba la mafuta ghafi Hoima hadi Tanga, ni Chato nako huko, na watu wanapata ajira. Haya mambo tunayasema kwa nia njema, ndugu zetu wa Tanzania, ni kwa nia njema kabisa, na tunasema haya ili kuwatahadharisha Watanzania wasije wakaingia kwenye matatizo ambayo watayajutia baadaye. Kundi la Watanzania linalotumika kuichafua Tanzania nje ya nchi. Kuna kundi ambalo linashirikiana na vyombo vya habari vya nje kuandika habari za rais wetu kwa kupotosha na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kiongozi wao ni Zitto Kabwe. TUNDULISU pia yumo, John Mnyika yumo, Bernard Membe yumo, Lazaro Nyalandu yumo. Wanaandikia magazeti ya nje kumchafua Rais MAGUFULI. Sasa wajue kwamba tunajua, sisi wanaharakati tunajua hizo sio habari nzuri sana, kwa sababu haumchafui Rais MAGUFULI kama MAGUFULI, unaichafua Tanzania. Yaani inapoandikwa jambo baya kwa ajili ya Tanzania ni Tanzania. Watu wanadhani ni MAGUFULI. Wanaandikia magazeti ya Independent, Bloomberg. Yaani kazi yao ni kuichafua serikali ya MAGUFULI tu. Wanashirikiana na hawa kina Robert Amsterdam, wanaandika mabarua UN, wanaandika mabarua The Hague huko kwa sababu ya serikali ya Tanzania. Hii serikali ikishaingia matatizoni ama ikatengwa na dunia, hatengwi MAGUFULI peke yake, ni Watanzania. MAGUFULI ni rais tu. Nchi hii ndio itaingia matatizoni. Yeye anafikiri atamkomoa rais, lakini anawakomoa Tanzania. Ndio mimi naambia Watanzania pia waangalie na wawe makini sana na hiki kinachoendelea. Nimeangalia mashirika haya yanayotumika kuichafua serikali pia. Hawa ninawataja tu na nyinyi wenyewe mtaamua cha kufanya. Lakini naomba nimwambie Zuhura Yunus wa BBC aache kuichafua Tanzania. Niliwahi kumuonya Salim Kikeke mimi, nikamwambia acha. Kwa nini wanaichafua Tanzania? Zuhura Yunus anazungumzia habari ya madini kwamba rais amewaingiza Watanzania chaka kwenye upande wa madini wakati nchi na sasa hivi inafaidika na madini. Anatumia dakika 15 kumshambulia Rais MAGUFULI na serikali yake kwenye BBC. Zuhura Yunus yeye ni nani? Huyu naye tumuingize katika maadui watatu ndio wataja wa nchi hii, Zuhura Yunus naye awemo.
Naomba niwakumbushe kidogo. Kampuni ya Barrick na serikali waliunda kampuni inaitwa Twiga. Barrick asilimia 84, serikali asilimia 16. Lakini faida inayopatikana wanagawana 50 kwa 50. Ukiangalia kile kipindi ambacho Zuhura Yunus katoa jana, totally wamekaa kikao na wapinzani kwa ajili ya kuichafua serikali ya MAGUFULI. Sasa mimi namwambia Zuhura Yunus popote alipo ni adui wa taifa la Tanzania. Na Watanzania wakimuona wampiga hata makofi. Kwa sababu anataka kufanya nchi hii tuingie kwenye matatizo ambayo hayana msingi. 80 wanachukua Barrick 84, 16 wanachukua serikali ya Tanzania, faida ni 50 kwa 50 kwenye hiyo kampuni ya Twiga. Na karibu serikali ilipewa dola bilioni karibu 230. Imebidi niingie tu kwenye nichokonoe bilioni 230 serikali ya Tanzania imepata kama faida. Lakini wao haya hawayasemi. Anatafuta mtu chochoroni huko, anamuoje, yeye zungumzia madini. Serikali ya MAGUFULI hii imefanya, sijui wanatoa wapi hao watu. Dola milioni 10 katika moja ya makubaliano yao ambayo ni karibu bilioni 23, waliwaambia waimarishe uwezo wa mitambo ya kuchenjua madini. Na hiyo ni faida moja ya faida za serikali ya Tanzania. Dola milioni 40 kuboresha barabara za Mwanza Bulyanhulu. Karibu bilioni 90 na kitu huko na mbili sio ngapi. Lakini BBC hawa hawayaoni. Sasa ajenda yangu mimi ni kumwambia vyombo vya habari vya magharibi waachane na Tanzania. Waache tufanye uchaguzi wetu salama. Kwa sababu wamekaa kikao DW, BBC, Voice of America na wamefanya mipango ya kutaka kuhakikisha kwamba from now wanaripoti negative tu kuhusu serikali ya MAGUFULI. Sasa kama wengine huko watajuana huko na kina Kabudi, mimi I don't care, mimi naongea kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu. Kwa sababu tukichelewa kuyajibujibu haya yanakuwa ni ya kweli. Narudia tena, Zuhura Yunus, wewe ni adui namba moja wa taifa. Nchi hii tukiingia kwenye machafuko, wewe uko huko Uingereza huko, umeolewa na mzungu, umezaa na mzungu, unachepuka na wazungu, sisi tutaenda wapi? Unataka kutuharibia nchi yetu bana? Hatuwezi kukubali. Nashukuru kwamba Umoja wa Ulaya EU, wakati uchaguzi ukiendelea na kina Zuhura Yunus wakifanya mambo yao ya hovyo hovyo, EU wametoa takwimu kuhusu uchaguzi unaoendelea. Awali EU wametoa takwimu na wametoa chati ile ya kwamba ni chama gani kinaongoza hadi sasa kwa siku hizi 10 au 15. Umoja wa Ulaya. Na mwandishi aliyeandika anaitwa Amanda Kueli, anaripoti kwenye taarifa za Umoja wa Ulaya. Anasema CCM kwa utafiti wao kama Umoja wa Ulaya hadi sasa wanalidi kwa asilimia 81.3 CCM. Chadema 14.2, ACT 3 asilimia, CUF 1.0, vyama vingine 0.5. Sio mimi, ni Umoja wa Nchi za Ulaya kwa utafiti wao wa haraka haraka wa siku 16. Kwa upande wa Zanzibar wanasema CCM atashinda kwa asilimia 75 kama uchaguzi ungefanyika sasa hivi. Hao ni Umoja wa Ulaya. ACT asilimia 13 na Maalim Seif 0.2, CUF asilimia 10, maanake Ibrahim Lipumba asilimia 10.8 na vyama vingine asilimia 0.6. Hao ni Umoja wa Nchi za Ulaya, wana watu wao hapa, wamefanya utafiti hapa na wanatoa mataarifa ya awali. Sasa nimesema hayo si kwa nia mbaya na watu wasinitafasiri vingine. Naombeni waandishi wa habari mnisaidie. Mimi ni mwanaharakati huru ambaye situmwi na serikali yoyote. Situmwi na CCM wala Chadema wala CUF. Mimi najitegemea na hii kazi sijaanza leo.
Na niwashukuru waandishi wa habari, nitumie nafasi hii hasa wa online TV, mmenisaidia sana. Ningekuwa na uwezo wa kuwalipa hata 500,000 ningewalipa kama shukurani, lakini siku nikiipata nitawaita hata niwalipe, maana mmenisaidia sana na mmesaidia nchi yetu na watu wanaelewa. Sasa hivi wa diaspora Ulaya huko wote wanashukuru tu kwamba Msigwa ametusaidia kupitia waandishi wa habari. Lakini nitumie nafasi hii, jambo langu la mwisho kabla sijaruhusu maswali kama yapo. Waandishi wa habari wa Tanzania, msaidieni Rais MAGUFULI. Wameshapeleka UN, wameshapeleka AU. Yaani kuna mabarua yale ya kuichongea Tanzania kutoka hapa kwenda hapa yanaandaliwa na wazungu. Sasa Watanzania lazima wajue. Yaani unamwandalia kiongozi wa nchi mashtaka hata uchaguzi haujaisha. Sasa chaguzi hizi zinaleta shida, na ukiona wazungu wameshaingia na wao ndo wanaratibu kila ujinga ujinga unaofanyika, wao ndo wanaratibu na wana finance. Sio jambo dogo sana. Kwenye hiyo ilani ya Chadema ukienda ukurasa wa 84, wao wanasema kwamba wakichukua nchi hii kwanza wakusanyi kodi, cha kwanza kodi kwao itakuwa sio muhimu, lakini cha pili wataweka rehani madini ili wapate mikopo nje ya nchi. Sasa ukiweka rehani vitu kama hivyo utavilipaje? Utavirudishaje? Na Watanzania lazima watafakari. Unachukua nchi alafu unaweka rehani madini ili upate mkopo. Ni jambo ambalo Watanzania, wewe na mimi, popote ulipo, tunapata kutafakari sana. Sio jambo jema kwamba unachukua rasilimali zetu za nchi alafu unaenda kuweka rehani ili upate mkopo. Sio jambo la kawaida. Labda niwape mfano. Zambia ina mkopo mkubwa sana China. China inashikilia shirika la utangazaji la nchi hiyo, au ni Zambia, pamoja na shirika la umeme la Zambia, ZESCO, na bado wanaendelea kutaifisha mashirika mengine kadri muda unavyokwenda. Hii ni kutokana na mambo ya kuweka bondi rasilimali kama hizi kwa ajili ya kujengewa miradi. Huko Sri Lanka nako China wameshikilia bandari ya nchi hiyo kwa lengo lile lile la kulipa madeni ya China, na wao waliweka bondi bandari yao wakashindwa kulipa. Sasa naomba nimuulize Mheshimiwa TUNDULISU na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe na Chadema wote kwa ujumla, je, madini haya yakiisha wataweka rehani kitu gani? Kwa mfano, madini yameisha, wataweka rehani nini? Tunaongea sisi kama Watanzania na tujadiliane na ya kuingie kichwani utafakari. Ukiweka rehani rasilimali za nchi utakuja kulipaje? Kwa sababu hiyo ni ilani yao ya uchaguzi. Na ndio maana tunajaribu kutahadharisha, kwa sababu tukikaa tu eti kila jambo linakwenda afu watu tuko kimya, kila jambo linafanyika tuko kimya, mwisho wa siku tukija kuibukiwa na matatizo tunakuja kulaumiana. Lakini Msigwa alikuwa anatuambia bana, tukamdharau, tukawa tunasema huyu kada tu huyu. Lakini haya mambo sio ya chama, sio ya CCM wala ya nani wala ya nani. Tunajaribu kusaidiana kama nchi. Tukiingia kwenye vurugu, nani atafaidika? Nikiona nyinyi hapa mliokaa mbele yangu hapa wengi ni under 25. Sasa kama wewe uko miaka chini ya miaka 25, alafu nchi yako inaingia kwenye shida, utaenda wapi wewe? Unahitaji kusoma, unahitaji kuoa, unahitaji kusomesha, unahitaji kufanya mambo yote ya maendeleo katika nchi yako. Maana nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa. Na wao wamepanga kutumia vijana hao hao. Hakuna mzee wa miaka 50 anayeweza kupelekwa barabarani. Ni age ya kuanzia 18 mpaka 25 ndio waingize nchi kwenye matatizo. Sasa sisi wajibu wetu ni kuwatahadharisha kwamba kuweni makini, haya mambo sio ya kawaida. Na mnaweza mkadhani ni mambo ya kawaida, alafu tukaja kuingia kwenye vita wenyewe kwa wenyewe, mkaanza kusema yeye Msigwa alikuwa anasema bana, Msigwa alikuwa anasema. Mimi nawashaurini sana, hasa nyinyi vijana. TUNDULISU sijui ana mpango gani na nchi yetu. Tunamtakia kila laheri kwenye kampeni, vizuri tu, wala hatuna ubaya naye, lakini ajaribu kuangalia kwamba nchi hii kwanza na mambo ya mavyama na manini baadaye, kwa sababu Tanzania ni zaidi ya chama, Tanzania ni zaidi ya mtu, Tanzania ni zaidi ya kitu chochote. Tanzania first. Tukiparaganyika hapa kama Afrika ya Kati itakuwa ni baraa kubwa sana. Nije kwa Bernard Camillus Membe, maana naye anazungumza mambo ambayo sio mazuri sana. Naomba niwakumbushe alikotoka. Leo ni mgombea, ingawa ni mgombea ambaye hana mvuto, na nishawaambia kwamba Membe hata angegombea na Njiwa, Njiwa angeshinda. Ngoja nianzie story yake kwanza. Akiwa waziri wa mambo ya nje, alitumia madaraka yake kuipa dili ya vitambulisho vya taifa kampuni ya Gotham International Limited inayomilikiwa na swaiba wake. Kampuni hiyo ilipewa shilingi bilioni 32 za ununuzi wa mtambo wa kutengeneza kadi ghafi feki. Baada ya kupata fedha hizo, aliungana na ofisa mmoja wa kituo cha uwekezaji enzi hizo, lakini sio leo, ambaye na jina lake siliweki wazi, ambaye alimsaidia kumuunganisha na kampuni ya Business Connection ya Afrika ya Kusini ili kufanikisha dili hiyo ya ununuzi wa mtambo feki. Ni historia ya huyu mgombea wa ACT huyu, afu baadaye nitawaambia kitu. Bernard Membe amehusishwa kukwapua takriban dola milioni 40 zilizotolewa na serikali ya Libya kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha saruji mkoani Lindi. Membe alipata upenyo wa kukwapua fedha hizo mwaka 2009 kupitia kampuni ya Maize Industry Limited ambayo inatajwa na wamiliki hapo. Membe kupitia kampuni ya Maize walisaini mkataba wa makubaliano na taasisi ya kijamaa ya watu wa Libya Jamahiria Julai 20 mwaka 2005 kwa ajili ya kuanza kujenga kiwanda cha saruji mkoani Lindi. Membe akiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa aliwahi kuipigia chapuo kampuni ya Maize Industry kulipa malipo ya dola milioni 34 za Marekani kama shilingi bilioni 54.4. Kampuni ya Mohammed Enterprises kupitia mahakama kuu ilikwamisha malipo ya dola milioni 34 za Marekani sawa na bilioni 54 ambazo ilikuwa zichukuliwa na kampuni ya Maize Industry katika mazingira yenye utata. Kwa hiyo Metri walisaidia hiyo hayo mafedha yasikwapuliwe. Zile pesa alizopewa na hiyo serikali ya Libya alizipeleka wapi? Ilikuwaje akabadili msimamo wa gesi ya Mtwara na kuwasaliti wananchi wa kusini, ambao anasema yeye kwanza, anasema kusini kwanza. Tanzania hatuhitaji rais wa kusini, tunahitaji rais wa Watanzania, sio wa kusini. Kusini ni sehemu ya Tanzania. Sasa unapokuwa na mgombea ambaye yeye anazungumzia ukanda, hafai, na Watanzania muogope kama ukoma. Safari yake huko Dubai, ambaye juzi amezungumza na kuzungumza kwa mbwembwe huko Dubai alikoenda juzi, anasema yeye anaenda mara 4 Dubai. Ni uongo mtupu. Hakuna kampuni yoyote ya Dubai inayoweza kumuingiza kwenye bodi mtu kutoka Tanzania, hayupo. Wanachukua Malaysia, wanachukua China, wanachukua wazungu huko. Huyu alikuwa amekwenda kukutana na baadhi ya wafanyabiashara. Mmoja alikuwa Suleiman Alauli, alafu kuna wafanyabiashara fulani wa kampuni inaitwa Shaima Commission Agent ya Shinyanga ambao wao wanahusika na mambo ya magari, wana fedha fedha, lakini pia alienda kukutana na mtu anaitwa Yusuf Manji. Sijui Yusuf Manji yupi, sijui. Unajua kuna kundi la wafanyabiashara ambao wako wanaishi nje, wanasubiri serikali imalize muda wake warejee, wanajipanga. Kwa hiyo yeye alienda kukutana na Yusuf Manji na hao wengine niliowataja, wala hakwenda kwenye kampuni, si kwenye nini, uongo mtupu. Anasema wamekuwa wanazuiliwa kuingiza fedha nchini. Memba anasema wanazuiliwa kuingiza fedha nchini. Niliwahi kuambia nyinyi mkawa mnashangaa shangaa tu kwamba kuna watu wanajipanga kuingiza fedha nchini kwa ajili ya uchaguzi, serikali imepiga pini, analalamika. Hizo fedha zilikuwa ni za nini alizokuwa amepanga kuingiza nchini hapo? Anasema ukitaka kuingiza fedha unakataliwa wakati wa uchaguzi kutoka nje ya nchi.
Mimi niliwahi kuambia hizo ni fedha chafu, na zingekuja hapa ndo watu wangepigwa kweli kweli. Haya, kuna ufadhili wa wafanyabiashara. Anasema analilia ufadhili wa wafanyabiashara. Ikulu kuna biashara gani? Unataka wafanyabiashara wa kudhamini, Ikulu pale kuna biashara gani? Na Memba alitaka kufanya biashara gani na watu wa Ikulu ama kutumia Ikulu? Niliwahi kuambia kwamba hawa watu waliifanya Ikulu kama sehemu ya mchezo mchezo tu. Unalilia kabisa kwamba wamezuia wafanyabiashara kutudhamini sisi. Maana mfanyabiashara anapokupa hela na ukaja kuwa rais, lazima uirudishe tu, hawezi kukuachia. Hawezi. Lazima uirudishe hii. Sasa yeye analalamikia kwamba serikali imezuia wafanyabiashara kuwapa fedha zao. Yeye ana biashara gani? Na Ikulu anataka kufanya biashara gani huyu Membe? Tatu, alikuwa anasema hakuna nchi inayomiliki ndege. Yaani huyu jamaa ni tapeli sana huyu na ni muongo. Ethiopia Airlines ilianzishwa mwaka tarehe 21 mwezi wa 12 1945. Inamilikiwa na serikali ya Ethiopia 100%. Ethiopia Airlines. Anasema hakuna serikali inaweza kumiliki ndege. Alafu anasema kwa kujiamini, na alikuwa waziri wa mambo ya nje aliyepita. Na ilianza kufanya kazi kwa maana ya safari tarehe 8 mwezi wa 4 1946 na 1951 shirika hilo la ndege la Ethiopia likatambuliwa na taasisi ya kimataifa na kupewa kibali cha kuanza kufanya safari za kimataifa. Memba anasema hakuna nchi wala taifa lolote ambalo linamiliki ndege. Huyu si muongo huyu? Kwa nini anawaambia watu? Na walianza na ndege ambayo ilikuwa inabeba abiria 125 tu na tani karibu 44. Ni wa Ethiopia hao. Mpaka leo shirika lao ni kubwa. Yeye anapinga Magufuli kununua ndege, alafu anataka kudanganya watu kwa staili hii ili ahalalishe uongo wake aliojipangia. Shirika la ndege la Afrika Kusini pia linamilikiwa na serikali. Ndege za Emirates zinamilikiwa na serikali ya Dubai, na wale Etihad pia wanamilikiwa na serikali ya Abu Dhabi. Na ndiko huko anakosema anakwenda huko. Kwani tunadanganyana kwa vitu ambavyo havipo? Yaani wao wanataka kuhalalisha uongo wao kwa namna serikali ya awamu ya 5 ilivyonunua ndege. Sasa wanajaribu kudanganya Watanzania kwamba hakuna kitu kama hicho. Na mimi nimewasomea hapa. Hawa watu wa Tanzania wawajue tu kwamba hawana nia njema na nchi yetu. Kumekuwa na maneno mengi pia, naomba kwa umuhimu wake, ndugu waandishi wa habari, niyaseme na niyajibu. Tunaelimishana, tunapeana taarifa za hapa na pale kinachoendelea kwenye swala hili la uchaguzi. Ndugu zangu wa Tanzania, niko hapa kwa ajili yenu na kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na maisha yetu, tukiwa katikati ya kampeni za wagombea nafasi mbalimbali katika taifa letu. Kwa kuanza, nina ajenda nyingi kidogo, zaidi ya ajenda 5. Lakini naomba nianze moja kwa moja tu, nikianza na maadui wa taifa letu kuelekea uchaguzi huu. Na Watanzania lazima wajue kwamba wanao maadui, na niko hapa kuwataja maadui hao ili popote watakapokuwa wanapita ama mkikutana kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, ujue huyo ni adui yetu kama taifa. Wa kwanza anaitwa Robert Amsterdam. Huyu ni wakili wa Tundulissu, anapigania haki za mashoga nchini Marekani kama wakili mkuu namba 1 anayetetea haki za mashoga kama nilivyoambiwa huko nje ya nchi. Na kwenye mitandao ya kijamii pia amekuwa anaonekana akimdhihaki Mheshimiwa Rais wetu kwa kauli na maneno ambayo sio mazuri, lakini nia yake zaidi ni kutaka Tanzania ingie kwenye machafuko, na wameingia mkataba na baadhi ya matajiri wa nje ili kuivuruga Tanzania.
Huyu Robert Amsterdam ameshiriki kujenga chuki katika baadhi ya mataifa mbalimbali kwenye harakati za uchaguzi, hasa wakati wa uchaguzi, na baadhi ya mataifa hayo kuingia kwenye vita na migogoro na mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo huyu Robert Amsterdam ndiye adui namba moja wa Watanzania popote alipo. Yeye ni raia wa Canada lakini anaishi Marekani. Amekuwa anachochea kupitia mitandao ya kijamii kuhamasisha Watanzania waingie kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, kuhamasisha Watanzania wasikubali matokeo. Sasa ni wajibu wetu sisi Watanzania kujipanga na kujua wako watu ambao wanataka kabisa nchi yetu iingie kwenye vita kupitia uchaguzi. Sasa mimi kama mwanaharakati huru niko hapa kuwaasa Watanzania kuwa makini sana na huyu mtu. Ni wakili wa TUNDULISU na ndiye anadili na kesi zake zote. Na kibaya zaidi, kila anayemgusa anamuingiza naye kwenye matatizo. Mimi binafsi kuna barua yake kaiandika kwenda Umoja wa Mataifa, amenitaja pia mimi kama mwanaharakati. Kwa hiyo yeye ajenda yake ni kuigawa Tanzania vipande, kuwatenganisha Watanzania ambao tuliunganishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume, na ndiye anayepigania serikali za majimbo. Na unajua wazungu wana mbinu nyingi, wakitaka kuwashughulikia wanawatumia nyinyi hao hao ili wawashughulikie vizuri. Sasa inawezekana Watanzania mkaona ni jambo dogo, lakini hawa watu wako serious kabisa, wanataka kuigawa nchi hii, na kama tusipokuwa makini tutagawanyika na hatutakuwa salama hata kidogo. Adui namba 2 wa taifa letu anaitwa Joe Tripp. Huyu amekuwa anajihusisha na migogoro na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ni raia wa Marekani huyu, katika mataifa ya Afrika, mfano Afrika ya Kati, Sierra Leone, Syria, Lebanoni, Libya, Iraq na Zimbabwe, Uganda na kadhalika. Amekuwa anafadhili makundi ya kigaidi kupitia mtandao wa wafanyabiashara wakubwa ambao kazi yao ni kuiba rasilimali za Afrika na kuzipeleka kwao Ulaya. Joe Tripp ana uzoefu kwenye mambo ya uchaguzi, na hizo nchi ambazo nimezitaja ndiye amekuwa anafanya mambo yote hayo. Wanapandikiza vijana, wanapandikiza makundi, mwisho wa siku tunaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa Watanzania kidogo tuko matured. Kabla wao hawajatimiza ajenda yao ya kutaka kuligawa taifa, sisi tunaweka hewani, na kila Mtanzania akiwa kijijini kwake ataka kupigia kura, akiwa kwenye kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa, ajue kwamba kuna baadhi ya watu wana nia mbaya ya kutaka kutuingiza kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini, kila Mtanzania wewe uliopo, uwe nje na ndani, ni kuwa makini na hawa watu. Huyu Joe Tripp huyu anashiriki sana pia kumkashifu na kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wetu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua hawa ni wahuni, wazungu ni wahuni, wamekuwa wanafaidika sana na rasilimali haya ambayo hususani rasilimali madini kwenye maliasili kule. Walikuwa wanapata fedha nyingi, na baada ya Mheshimiwa Rais kureview mikataba hii, kuna hasira tu ambazo zinawafanya wanamtukana, wanamdhalilisha, wanamlinganisha na watu ambao hata hawana sifa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini na Joe Tripp. Huyu ni mtu hatari mno na lazima tuwe makini kwa haya mambo. Mtu wa tatu ambaye ni adui wa taifa la Tanzania anaitwa Jeffrey Smith. Huyu naye ni mzungu. Amekuwa na TUNDULISU katika harakati za migodi nchini Tanzania na alikuwa mmoja wa wazungu wanaonufaika na rasilimali za migodi ya Tanzania. Baada ya Rais MAGUFULI kufanya review marejeo ya mikataba, kwa sasa anafanya kazi ya kutengeneza pia makundi ambayo yatakuwa tayari kwa vurugu na machafuko ya wenyewe kwa wenyewe ili kuiondoa serikali hii madarakani. Nawakumbusha tu kwamba 70% ya rasilimali za Tanzania kabla ya serikali ya awamu ya 5 ilikuwa inaishia kuwanufaisha hawa wakina Jeffrey Smith Na wengine huko nje ya nchi, na sasa wameshikwa tu na hasira na wanaombea mabaya Tanzania tuingie kwenye machafuko kupitia uchaguzi huu ili warejee tena kuiba rasilimali zetu. Anatumia sana mitandao ya kijamii pia kama Twitter na Facebook kuwahadaa vijana ambao ndio walio wengi na ndio wenye nguvu na ndio wanaweza kuingia mtaani wakafanya jambo lolote. Iwapo TUNDULISU atashindwa urais wa Tanzania, basi yeye anashawishi watu waingie msituni na barabarani na hatimaye kuvuruga umoja huu na amani hii ambayo tunayo katika taifa letu. Lakini tukienda mbali zaidi, kuna makundi ambayo yameandaliwa, hao jamaa wanafadhili au maadui watatu hao niliowataja wanachagizwa na baadhi ya watu wao na baadhi ya makundi ambayo tayari wameshayatengeneza Tanzania. Kupitia Chadema kuna kikundi kinaitwa kikundi cha Kimbunga. Hili kundi la Kimbunga kinahusika kuhakikisha vurugu zinatokea kwa namna yoyote ile, na ni maagizo ya mgombea wao wa urais TUNDULISU ambaye naye amepokea maagizo kutoka kwa wale wazungu niliowataja awali pale juu, kuhakikisha kwamba wanaingiza nchi yetu kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Hili grupu linaendeshwa na mtu mmoja anaitwa John Mrema, Boniface Jacob, Hemed Ali Sabula na kuna mtu anaitwa Mwakatumbura pamoja na Prosper Makonye. Lakini pia kuna grupu lingine linaitwa Kikosi cha Mapambano. Hicho kiko ACT Wazalendo, kinaongozwa na Mohamed Babu. Yaani hayo mavikosi mawili sio ya kawaida. Kila mgombea wa Chadema anapokwenda kwenye kuhutubia, kuna vijana wanaandikishwa na wanatengenezwa na wanapewa maelekezo, na fedha nyingi zimeshamwagwa huko, kwamba nyinyi, kwa mfano watu wa Arusha mjini, ni mfano natolea, hakikisheni kwamba tusiposhinda urais hapa na ubunge kinanuka. Sasa mimi ninasema kwa nia njema sana, wengine mnaweza msinielewe, lakini tahadhari hii hata Gaddafi alikuwa anapewa, kama mna kumbukumbu. Unajua tunaweza kuwa tunaona mchezo mchezo tu. Nchi yetu sasa ina watu wengi na ina makabila mengi, kuna mchanganyiko wa mataifa hapa mengi. Sasa kutengeneza makundi kama haya ya kuhakikisha kwamba wasikubali matokeo ya aina yoyote, tukiingia matatizoni, mimi nimeshawapa taarifa, na mimi ndio kazi yangu. Nimekuwa nazungumza mambo mengi sana na nashukuru Mungu yanatokea. Nchi hii lazima tuwe makini sana, na uchaguzi pekee ndio unaweza kutuingiza kwenye matatizo ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wagombea hawa kila anakokwenda kuna vijana wanatengenezwa kwa ajili ya maandalizi ya vurugu, kukataa matokeo. Kila wanakokwenda kuna vijana wanaandaliwa kukataa matokeo katika majimbo yote ambayo vyama viwili vya ACT Wazalendo na Chadema vinawagombea. Na huo msala uko pia Zanzibar. Bahati nzuri mimi Zanzibar nimefanya kazi, sio sehemu ya kuchukulia kawaida hivi hivi. Kwa hiyo mimi niko hapa kujaribu kubadilishana nyie mawazo na kuwapa taarifa hii muhimu. Watanzania, amani hii iko mikononi mwenu. Umoja huu uko mikononi mwenu. Na nyinyi ndio wenye kuamua tumwage damu au tusimwage damu. Lakini siwaombei kupotea kwa amani. Dakika moja tu inapotea, mnaingia barabarani, mnavunja maduka ya watu, mnakata watu mapanga, lakini kuirejesha hiyo amani ndio mnasahau kabisa. Amani inatoweka dakika mbili, lakini kurejea ni masiku na ni muda mrefu sana kurejea kwake. Na nyinyi vijana, hasa nyinyi mlioko hapa pia waandishi wa habari, wengi ni vijana, na nyinyi ndo bado mna muda mrefu wa kukaa Tanzania hii na kuijenga na mkiamua kuimaliza na kuiua mtaiua. Lakini mimi ni kama mtume, kama Mwenyezi Mungu hivi ananiambia, kawaambia Watanzania wawe makini na haya mambo. Nimekuwa nasema sana muda mrefu, Na mambo nayo yasema yanatokea kweli. Sasa hawa watu wamejipanga kuleta vurugu kabisa, wala sio utani. Na ndio maana mkisikia bwana mkubwa mmoja anazungumzia mpaka The Hague, si kuna watu watapelekwa The Hague. We ni nani kumwambie rais wetu apelekwa The Hague? Na atapelekwa The Hague kwa kazi, kwa matatizo gani? Maana yake ni kwamba ameshaandaa utaratibu wa vurugu, na taarifa nilizonazo ni kwamba yule Amsterdam ameshaandaa barua na ndiye anaandaa barua zote za kumlaumu rais wetu na nchi hii kwa ujumla. Hata uchaguzi haujafanyika, wameshapeleka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.